Kwa mara ya kwanza tangu kifungo chake kiishe tarehe 12 mwezi huu, Elizabeth Michael aka Lulu amefunguka kupitia akaunti yake ya Instagram. Ameandika, kwa dhati kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru kila aliyeshiriki kuniombea katika kipindi kigumu sana kwangu, kwa familia yangu na watu wangu wa karibu. Mliougua, mliolia na kusali pamoja na mimi ni wengi mno, ninaowajua na nisiowajua pia. Sala ni nyingi mno, naamini imebaki hata akiba itakayoendelea kunilinda mimi na vizazi vyangu. Mungu aliyepokea sala zenu ndiye Mungu atakayewalipa. Kilikuwa kipindi chenye maumivu, matusi, dharau, hukumu za wanadamu, maneno ya kulaaniwa, majina yasiyofaa na mambo mengine mengi ya aina hiyo. Lakini namshukuru Mungu, yote haya sikuyapokea kama yalivyokuja, bali niliyapokea kama somo, shule iliyojaa utukufu wake. Namshukuru Mungu kwa kila jaribu langu, na hata pale nilipomkufuru au kulalamika kwa namna yoyote ile kwa yeye kuruhusu majaribu yaje kwangu, nitaendelea kutubu kila siku nitakayokuwa na pumzi. Pengine bila yote hayo nisingekuwa hapa nilipo au hivi nilivyo. Yote aliyoruhusu yamenijenga zaidi, ya kunibomoa kama inavyoonekana kwa jinsi ya kibinadamu, yameniimarisha kiakili, kiroho na zaidi sana kiimani, na amenifanya kuwa na hekima ya kiungu. Naamini jaribu lolote ni kama mbegu na si tatizo kama wengi tunavyochukulia. Ukipanda mbegu sehemu kubwa ya shamba lako na mavuno yatakuja kwa ukubwa uliopanda, na ukipanda mbegu sehemu ndogo mavuno huja kwa kiasi kile ulichopanda. Lilikuwa kubwa, zito, linaumiza, lilikuwa zaidi ya ninachoweza kuandika au kuelezea, lakini naamini lilikuwa mbegu, na kama isemavyo Zaburi 126:5, nakiri na kupokea. Ilikuwa ni kikombe tu ambacho ni lazima nikinywe. Yalikuwa ni majira tu ambayo ni lazima niyapitie. Yalikuwa ni mapenzi ya Mungu na yametimizwa. Bado yeye ni baba yangu, Mungu wangu, msaada wangu na kimbilio langu, na ataendelea kuwa hivyo siku zote. Hashtag mimi ni ushuhuda ulio hai. Hashtag God never ends in a negative. Una mtazamo gani kuhusiana na waraka huo wa kwanza wa Lulu tangu hukumu yake imalizike tarehe 12 Novemba, na alifungwa kipindi cha miaka miwili kutokana na kumuua Steven Kanumba bila kukusudia, lakini baadaye alikuja kutolewa kutokana na msamaha wa rais na akawa anatumikia kifungo cha nje. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.